Mambo wapenzi, karibuni sana katika chaneli yangu, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Leo hii nataka tuzungumzie kuhusiana na nywele zetu, nywele za Kiafrika, nywele ambazo hatujaweka dawa. Katika video hii leo nataka kuonyesha jinsi ya kutunza nywele zako ambazo hazina dawa zikawa zina afya. Kama ndo mara ya kwanza katika chaneli yangu, mambo, naitwa Shania Matanji, na katika chaneli hii huwa nazungumzia na kuhusiana na urembo, nywele na mambo mengi tu kuhusiana na wasichana. Kwa hiyo naomba unisupport kwa kusubscribe hapo chini ili ujiunge katika chaneli hii na upate mambo mazuri, usipitwe na vitu vizuri. Kama nilivyosema, leo nataka kuwaelezea vitu ambavyo ukivifanya nywele zako zitakuwa na afya. Nywele za Kiafrika zinakuwa endapo utazitunza na zitakuwa na afya nzuri. Vifuatavyo ni vitu ambavyo vya muhimu sana kuvifanya ili uwe na nywele zenye afya na hatimaye baadaye kukua. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kula chakula bora. Kwa sababu chakula bora kitafanya uwe na virutubisho vyote vinavyohitajika katika mwili ambavyo vitakavyosaidia nywele zako ziwe na afya baadaye zikue. Pili, kunywa maji mengi. Kunywa maji mengi inasaidia sana kufanya nywele zako ziwe na moisture. Kama tunajua nywele zetu sisi za Kiafrika ni kavu. Kwa hiyo ili kuongeza unyevu katika nywele unatakiwa unywe maji mengi ili zisiwe, hata ukichana zisikatike na ukisuka zisikatike, hatimaye baadaye zikiwa ziwe nzuri, zina muonekano mzuri na uweze kukuza nywele zako. Kitu cha tatu ambacho mimi nakushauri ufanye ili nywele zako ziwe na afya ni kupre-poo. Pre-poo ni kupaka mafuta kabla ya kuosha nywele zako. Kwa hiyo kama unataka kuosha nywele zako kesho, usiku wa leo ukishafumua nywele zako, labda kama umesuka yeboyebo, umesuka makonga, umesuka mabutu, umesuka nywele za mkono, unajua kwamba kesho nataka nioshe nywele zangu, unatakiwa uprepoo, upake mafuta yoyote ambayo unayotumia wewe kwenye nywele zako, alafu ulale nayo, kesho ndo uoshe nywele zako. Hiyo itasaidia nywele zako ukishaosha zisiwe dry, zisiwe kavu, ili zisikatike wakati unachana, zisikakamae wakati zikishakauka na kadhalika. Kwa hiyo kuprepoo ni muhimu sana kufanya nywele zako ziwe na afya na hatimaye baadaye kurefuka. Kitu cha nne ni kuosha. Unatakiwa uoshe nywele zako at least mara moja kwa mwezi kwa kutumia shampoo na kuco wash. Nitaitengeneza video kabisa ya kuonyesha maana ya kuco wash ni nini, kuosha nywele zako kwa kutumia steaming. Mimi huwa naosha mara moja kwa mwezi kwa kutumia shampoo. Ukitumia shampoo mara nyingi kwenye nywele zako, shampoo ina tabia ya kunatoa uchafu wote, kwa hiyo inakausha nywele, inakakamaza nywele. Kwa hiyo ukiwa unatumia mara kwa mara, nywele zitakuwa ngumu. Kwa hiyo unatakiwa utumie mara moja au mara mbili kwa mwezi. Kwa hiyo kama umepaka jeli nywele zako na wiki iliyopita, kwa mfano siku tatu nyuma umeosha, unatakiwa uko wash, kwa sababu huwezi kutoa jeli bila kuweka maji kwenye nywele zako. Hapo nashauri usitumie shampoo kutoa jeli, unaweza kuko wash kwa kutumia kuosha kwa kutumia steaming. Kitu cha tano ni kufanyia steaming nywele zako. Watu wengi sana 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 amini kwamba mtu ambaye ameweka dawa ndo anatakiwa afanyie steaming. Kwa jina lingine tunaita deep condition. Lakini mimi nataka nikwambie kwamba sisi ambao hatujaweka dawa ni muhimu mno kuweka nywele zetu, kupaka steaming nywele zetu ili ziwe strong, ili zisikatike, ili zikae ziwe imara, ziwe na moisture, zisiwe kavu. Hiyo ukishaosha unafanyia steaming. Kitu cha sita ni kuepukana na joto, kukausha nywele yako kwa kutumia heat. Kwa mfano kwenda kukaa kwenye dryer au kubo dryer au kunyoosha nywele. Epukana na kutumia vitu vya moto kwenye nywele. Sasa hizi nywele zetu ambazo sisi nazungumzia kuhusiana na hizi nywele zetu sisi ambazo hatujaweka dawa. Mimi nakushauri kwamba osha nywele zako, fanyia steaming, alafu zifunge kwenye taulo au funga kwa kutumia kitenge au t-shirt yoyote ya cotton au anything, afu ziache zitakauka zenyewe. Acha zikauke kwa kutumia hewa ya kawaida. Usikaushe nywele zako kwa kutumia heat. Na kama umeona ni very necessary kwamba natakiwa nitumie heat, kwa mfano blow dry, basi fanya hivyo, lakini usiwe unafanya kila wiki ukishaosha unaenda ku blow dry. Ile itafanya nywele zako zikakamae, alafu baadaye unakuwa na heat damage, yani kwamba kunakuwa na nywele zile, kwa sababu nywele zetu sisi, ili kujua nywele zako zina afya unatakiwa ukizilowesha maji zichuchumae. Lakini kama utakuwa na umeathirika na joto kutokana na blow dry au kuzinyoosha, ukilowesha maji hazichuchumai, utakuta kuna kunywele ambavyo vina dondoka dondoka, yani vinakuwa vimelegealegea kama vile vilivyokuwa dawa. Zile nywele mwishoni zinakatika na hatimaye nywele zako zinakuwa hapa ndefu hapa fupi. Kwa hiyo epuka kutumia moto heat. Kama unatumia pia tumia heat protector. Paka mafuta ambayo yanazuia, yatakinga nywele zako kwa ile heat unayoitumia kwenye nywele zako. Kitu cha saba ni kuongeza unyevunyevu katika nywele zako. Nywele za Kiafrika, hizi nywele ambazo hatujaweka dawa, ni kavu, na ndio maana watu kuchana zinauma. Watu wanasema mimi siwezi kufanya hivyo kwa sababu nywele zangu zinatakiwa, yani zinauma nikichana, ni zina mpaka ngozi inauma. Lakini ili kuepukana na hiyo, unatakiwa uongeze unyevunyevu katika nywele zako. Kwa hiyo unavochana nywele, ukishafumua nywele, kwa mfano hutaki kuosha, ili uchane nywele zako, mimi nashauri sana utumie spray, water spray, uweke maji. Unyevu unaweza kuongeza kwa kuweka maji kwenye nywele zako au kwa kutumia water based product, zile product ambazo zina maji, kwa mfano Leave In Condition, pink lotion au hair cream. Ninatunza nywele zangu, yani ninafanya nywele zangu zisiume wakati wa kuchana, zisikatike wakati wa kuchana. Siri yake ni kuongeza unyevu kwenye nywele zako. Japokuwa unatakiwa uongeze unyevu, lakini sio mara kwa mara, labda baada ya siku 4, kama haujasuka, umebana tu style, unaweza ukakaa nayo siku 4, ukaona kabisa nywele zangu sasa pata nikiingiza kitana hii hakiingii, ujue zimekauka, unatakiwa uongeze unyevu ndo uendelee na process nyingine. Kitu kingine ambacho kinasaidia nywele ambazo zisizokuwa kuwa na afya ni kuto kuzichana mara kwa mara. Najua watu wote hapa sasa hivi wananishangaa kwamba okay, sasa nitafanyaje, nitazibanaje, nitazifanyaje. Kwa mfano hii style niliyofanya mimi sijazichana nywele zangu, na nina video ambayo ipo kwenye channel yangu, pia nitaiacha hapo chini, link nitaiweka hapo chini ili uangalie ninavyobana nywele zangu kwa staili mbalimbali bila kuchana nywele zangu. Epuka kuchana nywele. Kwanza mimi sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye anaona sio raha kuchana nywele. Kwanza zinauma, pili zinakatika, kwa sababu kila unapochana zinakatika. Na tena hapo sasa wengine wanachana bila kuwa na moisture, kila unapochana zinakatika, kwa hiyo zinazidi kupungua, zinazidi kuwa dhaifu na kadhalika. Kwa hiyo epuka kuchana nywele zako. Kama tumia vidole kuchana nywele zako, kuziweka katika staili mbalimbali. Na kitu kingine ambacho cha muhimu, na ili kuepukana na kuchana, unatakiwa uwe unasuka nywele zako. Kana na zile staili ambazo zitafanya nywele za mbele zikatike, kwamba mtu anakufinya kabisa. Hivyo ni vitu vya zamani, kwamba mtu anakufinya kama yeboyebo, anafinya mpaka nywele zinakatika. Epukana na hayo mambo. Kama unaweza kusuka mwenyewe, kujisuka mwenyewe, jisuke mwenyewe. Unatakiwa ujifunze kujisuka mwenyewe vitu vingi ili kuzifanya nywele zako sio mara kwa mara mtu akusuke. Na kama una mtu wa kusuka, mimi nashauri unatakiwa uwe na mtu mmoja tu wa kusuka, sio leo umesuka hapa, kesho umesuka hapa. Ukiwa na mtu mmoja wa kusuka, anazijua nywele zako, hata wewe utakuwa free kuongea naye. Hapana, hapo unaona umezikaza sana nywele zangu zitakatika na kadhalika. Kwa hiyo nakushauri usuke, lakini epukana na zile style ambazo zitakata nywele zako na kuzifanya nywele zako zisiwe na afya. Kitu kingine ambacho kinasaidia nywele zako ziwe na afya ni kuzitrim nywele zako. Unatakiwa kama nywele ipo hapa ambayo hailingani na zingine, unatakiwa utrim, uikate ile nywele. Ukiikata ile nywele ambayo ni weak, ambayo ukiiacha itaenda kuharibu, inazidi kurudi chini, zinarudi kurudi chini mpaka utashangaa ukiwa unachana nywele zako zingine huku juu kuna angaza alafu chini kumejaa. Ni kwa sababu umeziacha zile nywele ambazo weak zimeendelea kubaki mpaka nywele zinazidi kukatika, yani kuzidi kukatika. Kwa hiyo unatakiwa ukate, utrim kila baada labda ya mwaka, miezi 6, inategemea na nywele zako zilivyo. Yote akinitizama sasa hivi anaweza kusema nywele zako mbona zimepungua, lakini ni kwa sababu nilizitrim, nilizikata kabisa, yani kama nusu ya nywele zangu nilizikata kwa sababu niliona hazilingani. Nywele zetu ni nzuri jamani, nywele zetu ni beautiful. You can do anything with our hair. Zipende nywele zako. Mimi naona nywele za Kiafrika ni nzuri. Subscribe katika channel yangu ili unisupport niendelee kupost video nyingi. Ucomment hapo chini kuniuliza maswali. So, tutaonana tena katika video nyingine. Bye.